Miili ya makasisi Ann Mghoi na mumewe Elisha Nyandoya wa kanisa la Ground for Church 3G Ministries itafanyiwa upasuaji siku ya Jumatatu asubuhi, huku mipango ya mazishi ikianza wiki hii. Katika kanisa kulikoshuhudiwa mauaji hayo hakukuwa na ibada, huku likisalia kufungwa na waumini kulazimika kujumuika na waumini wengine katika kanisa jirani. Familia za wawili hao zinafanya mipango tofauti ya mazishi yanayotarajiwa baada ya matokeo ya upasuaji wa miili.
Postmortem haiwezi fanywa bila presence ya family. So tulikubaliana kwamba postmortem itafanywa kesho. Then after that ndio family ita decide watazika wapendwa wao siku gani.
Akiongea kwa mara ya kwanza tangu tukio hilo, Magdalene Mganga, mamake kasisi Anna Mghoi, alisema mipango ya mazishi inaendelea eneo la Mgangenyika katika kaunti ya Taita Taveta ambapo watamlaza Anna.
Hakuna siku ameishi na amani hata siku moja. Alikuwa anaishi na maisha ya mateso, alikuwa anateswa, anavumilia. Hajawahi sema hata siku moja kwangu kwamba anateswa na bwana yake. Alikuwa anamficha bwana yake. Lakini ikajafikia wakati wa mwisho, wakati ule alitaka kuuliwa na bwana yake.
Usimamizi wa kanisa kupitia kwa mwenyekiti Gladys Kingi umeahidi kwamba kipande cha ardhi kilichozozaniwa kitarejeshwa kwa familia za marehemu.
Mtumishi alichukua loni akampa bwana, wakashika hiyo ploti. Lakini bwana hajatoa pesa vile mama mwenyewe alivyonielezea. Na mama alikuwa si mshindani. Alimwambia kama unataka hii ploti, Elisha nakupa ploti, mimi sina maneno na wewe, niache nifanye huduma. Tukawa wenyewe tunatafuta mahali tuende tumwachie ploti yake. Sasa nataka ploti, tumwachie ploti, sisi tulikuwa hatuna shida.
Familia ya Nyandoya kupitia kwa dadake mdogo Violet Belia inasema kakake alikuwa tegemeo la familia nzima. Jasmine Wambui, K24, Wikendi.